Yes, mambo vipi? Karibu sana Upupupodcast. Nipo hapa ndugu yako kuchambua na kujadili. Nataka tujadili pamoja juu ya tukio la Harmonize ambalo limejadiliwa hii weekend alipokutwa anacheza ngoma ya Diamond Sasampa kwenye moja kati ya club hapa nchini Tanzania. Tukio hili limetafsiriwa tofauti. Wapo wanaosema kwamba bwana ameharibu kwa sababu Harmonize sasa hivi yeye yupo pia anaipromote ngoma yake ya Friend Zone, na unakumbuka ngoma hizi zimetoka kwa wakati mmoja as tulivyokuwa tukielezea Sasampa ya Diamond, Friend Zone ya Harmonize pamoja na Sela ya Alikiba. Kwa hiyo wapo wanaotafsiri hiki alichofanya ni kuaga mashindano, kwamba sasa hakuna ni kama vile amesalimu amri hivi kwamba bwana ndugu yangu mimi ninakusupport wewe, naunga mkono ngoma yako ya Sasampa na sio tena Friend Zone. So notion zimekuwa za namna tofauti, lakini mimi naomba nikukumbushe tu swala la Harmonize kushiriki ama kucheza kwenye ngoma za Diamond, hii sio mara ya kwanza, na kwa Tanzania imekuwa utaratibu wasanii wakati mwingine kucheza ngoma za wasanii wengine. Ndakukumbusha Harmonize mwezi Februari, wakati ambako tuzo za Trace zinatolewa pale visiwani Zanzibar, kama mnakumbuka, ilikuwa Februari mwaka huu. Trace walikuja kuhosti tukio la utoaji wa tuzo pale Zanzibar. Kwenye tukio lile Harmonize alinaswa pia akionekana anacheza ngoma ya Komasava wakati Diamond anaperform kwenye stage. Uchezaji wake vivyo hivyo ulizua gumzo sana, watu wakawa wanazungumza kwamba mitazamo ilikuwa tofauti, kama ambavyo sasa hivi pia watu wanazungumza, wanasema kwamba bwana Harmonize yeye alisema ndio mshindani wa Diamond. Sasa mshindani gani huyu ambaye anaonekana kila kukicha anashiriki kucheza challenge za watu wengine ama kucheza ngoma za watu wengine while yeye ngoma zake zipo? Na remind you, Diamond hajawahi hata siku moja kuona akicheza ama akisupport wimbo wowote ule wa Harmonize ambao aliutoa wakati hayupo WCB. Na remind you, hakuna sehemu yoyote Diamond aliyewahi kuonekana anacheza wimbo wa Harmonize wakati ambapo ameshatoka kwenye record label ya WCB. So wanasema ni anajipendekeza, na hii haipaswi kufanyika hivyo kwenye biashara. Mimi kwa upande wangu kuna vitu viwili hapa. Kujipendekeza, of course true, ukijaribu kuangalia namna ambavyo yeye amekuwa akijitoa kwa kaka yake, lakini kaka yake harudishi majibu yoyote. Kwenye muziki ama kwenye jambo lolote lile ambalo mtu unafanya ili liwe na maana, ni lazima upate feedback kutoka upande wa pili. Sasa bad luck, Harmonize anashiriki nyimbo hizi za Diamond kucheza, Diamond yeye amekausha kama hamna kinachotokea. Nimesema kwenye mwezi Februari pale Trace Zanzibar alicheza ile Komasava, Diamond akakausha. Then hii tena leo kwa nini nimechelewa kidogo pia kutoa uchambuzi? Nikawa nasubiria kuona Diamond atareact, hata ile kuonyesha, ku appreciate, kupost kwenye mitandao yake ya kijamii kama ambavyo wasanii mbalimbali ama watu wengine wameshare, wamecheza ngoma hiyo na yeye akapost, lakini huoni hiyo reaction ya Diamond kwa Harmonize. Manake ni kwamba tafsiri nyepesi, Harmonize anajipendekeza na mara moja anapaswa kuacha kufanya hivyo kwa sababu anajidevalue yeye mwenyewe, lakini vile vile anajiondolea ule utaratibu wa kuwa mshindani wa Diamond kama yeye anavyotamani iwe. Lakini vile vile tukumbuke mziki wa Tanzania sasa hivi una mashabiki. Konde Gang wana fans wengi sana. Kwa hiyo mashabiki mara nyingi huwa wanapenda mtu ambaye anawaongoza awe anajiamini, awe ana mamlaka, awe namba moja, na hasa kwa mpinzani wake. Hakunaga kuonyesha udhaifu, yani hawataki bosi wao waonyeshe udhaifu kwa namna yoyote ile. Ni kama vile Simba na Yanga. Huwezi kuona Simba anamsapoti Yanga hata mara moja, na ni nadra kuona Yanga anamsapoti Simba kwa sababu za kiushindani na kwa sababu za kibiashara. Lakini vile vile kukeep ile competition on, haupaswi kufanya kitu cha namna hiyo. Alikiba alishawahi kushiriki kusikiliza ngoma ya Lava Lava pamoja na Mbosso by that time, kama unakumbuka. Na Ile ilikuwa kubwa sana, hata wasanii wenyewe walishare, walipost. Na ndivyo ambavyo pengine ilikuwa inatakiwa. Ukiona unashiriki kucheza ngoma ya mtu na huyo mtu react kwa chochote, inapaswa uache. Na mimi kwenye hili pia naomba kidogo niseme na ndugu yangu Diamond, ikimpendeza basi, kwa sababu alichofanya kinaonyesha ni kwa namna gani wimbo umefanikiwa. Diamond alipaswa kupost hata Insta story kama ambavyo anafanya kwa wasanii wengine. Yaani yeye alipaswa tu amchukulie Harmonize kama shabiki na ampost kwenye Insta story, kwa sababu anapost pia challenge, anapost watu wengine wakicheza. Sasa swali langu ambalo nimebaki kujiuliza hapa na nitazungumza kwenye part 2 ni kwa nini Diamond hareact chochote clip za Harmonize zinapokuwa zinatembea ama Harmonize anaposhiriki nyimbo zake? Haoni kama ni sehemu ya promotion? Hii inaashiria nini? Bado kuna kinyongo cha Diamond kwa Harmonize toka alipotoka WCB na yale maneno yote ambayo amekuwa akiyazungumza. Kama kuna kinyongo anapaswa kuyamaliza, kwa sababu still Harmonize anabaki kuwa mdogo wake. Yaani no way, inabaki kuwa hivyo tu. Diamond alimtoa Harmonize, Harmonize alitolewa na Diamond, na ndio maana unaona hata Harmonize kuna ile namna tu anabaki kuwa shabiki kama ambavyo alikuwa shabiki before hajakutana na Diamond na kusajiliwa WCB. Kwa hiyo hata wanaosema kwamba bwana jamani shabiki, jamaa shabiki, tusizungumze kwa namna tofauti, kwa sababu ukweli ni kwamba Harmonize kabla hajawa msanii mkubwa kiasi hiki ama kabla hajasajiliwa WCB alikuwa shabiki mkubwa wa Diamond, na yeye mwenyewe anadeclare kwenye interview zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya siku za nyuma. Kwa hiyo no way huwezi kumtoa Harmonize kwenye hilo eneo. Lakini mimi hoja yangu ni kwamba Diamond inabidi aichukulie hiyo kama advantage. Anapaswa kumpost Harmonize once anapomuona anacheza ama anaposhiriki nyimbo zake, ni sehemu ya kuongeza pia hiyo promotion. Harmonize sasa hivi ana watu wengi, huo ndo ukweli. Sasa asipoposti manake kuna changamoto bado, na Harmonize yeye atakuwa tayari kuendelea kushiriki kucheza ngoma za kaka yake kama hapati reaction yoyote. Lakini vile vile hii inanifikirisha, kwa kufanya hivyo, je, Harmonize anatafuta msamaha wa Diamond kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea huko miaka ya nyuma? Anatamani ukaribu na Diamond lakini anashindwa kuurudisha, aurudishe kwa namna gani? Na ndio maana anatumia muda wake kushiriki challenge hizi. Ni maswali ambayo mi personally nimekuwa nikijiuliza na mpaka sasa hivi kiukweli bado sijayapatia majibu. Nimesema hii sio mara ya kwanza Harmonize kushiriki kumuona anacheza ngoma ya Diamond. Zanzibar Trace Music Awards 2025 mwezi Februari, Koma Sava inapigwa, Diamond anaperform kwenye stage, Harmonize alikuwa anaruka nayo pale bila aibu, bila kujiuliza, bila kuwaza kwamba mimi ni competitor ama mimi natajwa kuwa competitor wa Diamond, watu wananitazama. Yeye hilo hakujali, alicheza na clips zikatembea. This time around tena Sasampa anacheza Sasampa wakati ambapo yeye mwenyewe ametoa Friend Zone, ngoma ambayo inahitaji promotion kubwa. Je, alichofanya ni sahihi ama sio sahihi? Je, alichokifanya ni mpango mkakati wa kuendelea kubaki kwenye maneno ama kwenye midomo ya watu kabla ya kutoa albamu yake 31 ama amepoteza? Drop your comment, na wewe pia nataka kusikia mtazamo wako kwenye hili. Kitu gani ambacho unakifikiria ama kitu gani ambacho unawaza? Ni Upupupodcast, mimi naitwa Dr. Upupu.